Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi yetu ambao wameshindwa kufunga kwa sababu fulani fulani fulani, na watu hao wanatakiwa watolewe fidia. Kwa hiyo jambo la kwanza tujue fidia ni nini na nani anafaa kutolewa fidia na nani anayefaa kupewa fidia. Fidia ni kwa yule ya Ramadhani, kwa yule ambaye ni mgonjwa, ana maradhi chronic, ameshindwa kulipa baada ya Ramadhani. Kuna watu ambao wamekuwa pengine wagonjwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani wamepona. Kwa hiyo hao wanaweza kuendelea na kufunga. Man kana minkum maridhan au ala safari fa'iddatu min ayyamin ukhra, ikiwa mmoja wenu ni mgonjwa au msafiri, alipe katika siku zijazo baada ya Ramadhani. Huyo ni yule mgonjwa maradhi ya kupita yale. Kuna wale ambao wagonjwa chronic maradhi, maradhi ambayo yamesimama kwao, mfano wa sukari, anatumia dawa mara tatu kwa siku. Mwingine mfano wa pressure, mfano wa figo, wanafanya kusafishwa every 2-3 days. Hawa ni watu ambao wanashindwa kufunga. Mfano wa mtu mgonjwa wa akili pia vile vile hazi kufunga. Mfano mwingine mtu mzima ambaye umri wake umekuwa ni mkubwa pia vile vile anashindwa kufunga. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wanaotakiwa kutolewa fidia, na fidia hiyo hutolewa kwa kila siku chakula cha siku moja. Siku 29 unatoa chakula cha siku 29, ikiwa ni siku 30 kwenye Ramadhani unatoa chakula cha siku 30 kwenye Ramadhani. Na ni vizuri zaidi ukaitoa fidia hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni vizuri zaidi ukatoa kwa pesa ya pale sehemu ambayo wewe unaishi. Mfano, unaishi Omani, utoe fidia kwa mujibu wa takyimu ya pesa ya Omani. Usitoe fidia kwa takyimu ya pesa ya Tanzania. Ile fidia ni ile chakula ambacho utakichamlisha mtu, ndio chakula ambacho ulitakiwa ule wewe. Kwa hiyo ikiwa Omani chakula kile ulikuwa unakula ni riali 2, basi toa kwa thamani ya riali 2. Ikiwa Omani chakula chako ulikuwa unakula riali 5, toa kwa thamani ya riali 5. Ikiwa Omani ulikuwa unakula chakula cha riali 1, toa kwa thamani ya riali 1. Usitoe kwa thamani ya nchi fulani kutaka ule urahisi. Sio hivyo. Kutaka kile chakula ambacho wewe ulitakiwa ukile. Nani wa kupewa fidia? Fidia hupewa watu masakini, fuqara, ibnu sabil, watu maskini, mafakiri na ibnu sabil, na pia mayatima wanafaa kupewa. Armala, wanawake ambao waume zao wamefariki hawana uwezo, wanafaa kupewa. Kwa hiyo kwanza tujue fidia ya Ramadhani kufanywa namna gani, na nani wa kutoa fidia hiyo, na nani wa kupewa hiyo fidia. Anas bin Malik radhiyallahu anhu alipofika umri wake wa utu uzima alishindwa kufunga. Alikusanya watu 29 mpaka 30, akawakaribisha chakula, akawapa wakala kwa mara moja. Fidia unaweza kuitoa ima mara kwa kila siku au kaikusanya kwa siku moja, ni mapenzi yako yale ambayo unapenda, na uzuri ukaifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nguvu ya kutoa fidia hiyo. Ama ukiwa ukuweza kutoa katika mwezi wa Ramadhani, basi unaweza kutoa hata siku zifuatazo, lakini uzuri zaidi uitoe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama ulisahau miaka iliyopita na umekumbuka leo, basi unaweza kufanya zoezi hilo kwa mujibu wa lile zoezi linalotakiwa kufanyika, ni vizuri zaidi. Huu ni ujumbe wa kukumbushana kuhusu mada ya fidia ambayo inamuhusu mgonjwa au mtu mzima, na nani wa kupewa fidia na namna gani ya kuigawa fidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.